Ninachotaka kusema ni umuhimu wa hivi vikao na kukutana kama hivi ambavyo tumekutana. Moja ni kufahamiana, sababu sote tunajenga nyumba moja, lakini lazima tujue mwenye bati ni nani, mwenye misumari ni nani, mwenye saruji ni nani, mwenye ubao ni nani, fundi ni yupi, mpauaji ni nani. Mwisho wa siku ndio nyumba inakuja kukamilika, si ndio? Ya, kwa hiyo hivi vikao ni muhimu na niombe kwamba viendelee kufanyika kwa mujibu wa kalenda ya vikao. Kama kutakuwa na vikao ambavyo vinahusisha NGO, kama NGO mnakutana, mkutane kwa mujibu wa kalenda. Kama kuna vikao vingine vya aina hii, kisivuke kikao hata kimoja, kwa sababu havikuwekwa kwa bahati mbaya. Kila kikao kimewekwa kina umuhimu wake. Kila pili, tusijifungie sana kwenye boksi. Nimeita wakuu wa idara hapa, nimefanya kuwaita, lakini hawakuwa wamefanya nini? Wamealikwa. Kumbe hizi shughuli wanazofanya, kwa kuwa wanazifanyia kwenye kila mtu na idara yake, ni muhimu kila mtu kwenye idara yake akajua kwake kuna nini, ili naye akitoka hapa awe na ufahamu. Ndio maana ya kushare na kupata ufahamu wa pamoja.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mafanikio. La kwanza ni kuendelea kufanya vikao vya kawaida vya robo na vikao vya mwaka, kuendelea kufanya ziara ufuatiliaji na usimamizi wa shughuli za mashirika yasiyokuwa ya kiserikali katika kata zote na vijiji vyote angalau mara mbili kwa mwaka, kuendelea kutoa ushauri wa maandiko na kuhamasisha jamii kusajili mashirika angalau kwa mwaka mashirika mawili.
Pate taarifa kutoka kwenye mashirika. Na mashirika haya tulikuwa tumependekeza kwamba iwe ni MICO, PASADA, WCS na DSW.
Tangia mradi umeanza tumefanya nini? Kwanza kabisa tulianza na kutambulisha mradi kwenye ngazi ya mkoa, lakini pia tulitoa mafunzo kwa watoa huduma kuhusiana na huduma rafiki kwa vijana, ambapo shughuli hii iliratibiwa na DRCHCO, ambapo tulihusisha idara ya afya ndio wakatusaidia kubaini wale watoa huduma kwenye hizi kata, ambapo walipewa mafunzo kuhusiana na utoaji wa huduma rafiki, lakini namna gani wanaweza kumhudumia kijana akaja kupata huduma. Lakini pia tuliotoa elimu kwa serikali. Tunajua kwamba serikali imeanzisha madawati ya kupinga ukatili wa kijinsia katika kila shule, lakini yale madawati hayako active. Kwa kuwafundisha walimu inatusaidia kwamba watoto walioko kule shuleni au wanafunzi wanaripoti kesi za ukatili wa kijinsia, tukiamini kwamba wakiripoti itawasaidia wenyewe kwanza kubaki shuleni, lakini watafikia matarajio yao au matamanio yao. Lakini pia tulisaidiwa kwenye ofisi ya maendeleo ya jamii kubainiwa vijana ambao tunaita sisi vijana vinara ambao wapo kwenye hizi kata sita. Vijana vinara wanatusaidia nini? Wanatusaidia kuripoti au kuibua kesi za ukatili kwenye jamii zao. Tunataka kuhakikisha kwamba jamii inakuwa salama na inapinga ukatili wa kijinsia.
Tulianza mradi wetu mwezi wa tatu mwishoni, ambapo tumekwisha kufikia vijiji 14, tumefikia vijiji kata 4 kutoka kwenye vijiji 14, na shughuli za awali ilikuwa ni kuweza kutambua kuwapata wakulima viongozi au VBA ambao tumekwisha kuwapata. Kila kijiji tunapata VBA wawili, wa kike na wa kiume ambao ni vijana. Lakini pia kutambua wauza pembejeo kwenye maeneo husika ambao tumekwisha kuwatambua kwenye hivyo vijiji. Lakini pia kuweza kupata vikundi mbalimbali ambavyo vinahusika moja kwa moja na zao la alizeti. Kwa hiyo tumekwisha kuvitambua vikundi, lakini tunahamasisha uundwaji wa vikundi. Bado vikundi vya mazao ya alizeti vimekuwa ni vichache. Lakini pia kuna AMCOS ambazo tulikuwa tumezitambua, bado unakuta AMCOS nyingi za zao la alizeti zimelala. Kwa hiyo kuna hiyo changamoto, lakini pia sasa ndo mradi utafanya kazi na hizo AMCOS na kuweza kuzifufua, kuweza kuangalia namna gani zitaweza kufanya kazi vile ipasavyo. Kwa hiyo kwa shughuli za awali tumekwisha kufanya hivyo na tutaendelea. Tunategemea mwanzoni mwa mwezi wa saba katikati kwenye tarehe 15 tutakuwa sasa na mafunzo ya hao VBA pamoja na maafisa kilimo kutoka kwenye maeneo yote ambayo yanazalisha alizeti kwenye wilaya yetu ya Chunya. Kwa hiyo kwenye huo mradi wa YEFFA ndicho ambacho tumekifanya mpaka sasa.
Lengo la mradi ni la kwanza ni kupunguza maambukizi mapya ya VVU kwa watoto na vijana. Lakini pia lengo la pili ni kuimarisha huduma za ustawi wa jamii kwa familia na jamii zinazoishi na VVU. Kuna kuongeza upatikanaji wa huduma bora za afya ya uzazi na jinsia kwa vijana, kuimarisha uwezeshaji wa kiuchumi kwa vijana na familia zinazoishi na VVU. Katika shughuli za utekelezaji wa mradi, katika kipindi cha utekelezaji, shughuli mbalimbali zilifanyika kwa mujibu wa mpango wa kazi. Shughuli hizo kuu zilizofanyika ni kutoa elimu ya kinga dhidi ya maambukizi mapya ya VVU, kuboresha huduma za afya ya uzazi kwa vijana na wanawake wajawazito na kuhakikisha wanapata huduma za kinga ya maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto PMTCT. Lakini pia mradi umeweza kutoa misaada ya kisaikolojia, kufuatilia maendeleo ya shule na mipango ya kuwezesha vijana kielimu na kiuchumi. Lakini pia lengo kuu la mradi ilikuwa ni kuimarisha ushirikiano kati ya sekta ya afya na ustawi wa jamii ili kuhakikisha watoto na vijana wanaopata huduma bora na kwa wakati. Lakini pia ilikuwa ni kutoa elimu juu ya afya ya uzazi, ushauri na saa na usaidizi wa kisaikolojia kwa vijana wa kike na kiume. Tukienda kwenye mafanikio ya mradi, fanikio la kwanza ambalo tumeweza kulifanya sisi kama mradi wa Achieve ni kuongeza upatikanaji wa huduma za kinga na tiba za VVU, ambayo hii ilitokana na ilifanyika kwa kuwatumia wale CCW ambao walikuwa wanawafuatilia wanufaika nyumbani kuweza kubaini mahudhurio yao ya CTC kwenda kuchukua dawa, lakini kwa wale watoto ambao wanakuwa ni LTF waliopotea kwenye dawa kuweza kuwarudisha kwenye vituo na kuweza kuwafanyia EAC session na kuweza kuendelea kutumia dawa.
Na kwa nini tunafanya Ruaha Katavi? Tunafanya Ruaha Katavi kwa sababu eneo muhimu katika Tanzania ambalo linaunganisha mbuga za Ruaha kwenda Katavi ni ile eneo ambalo liko katika maeneo ya Chunya katika kata ya Kipembawe, na eneo lingine ni katika maeneo ya Sikonge na Itigi. Haya maeneo tuna katika ranking katika Tanzania ni shoroba ambayo ni muhimu sana katika Tanzania, ni shoroba ya pili katika Tanzania. Kwa hiyo Tanzania inaiangalia kwa umuhimu mkubwa kwa sababu ndio muunganiko mkubwa uliopo katika hizi mbuga ya Ruaha na Katavi. Kwa hiyo katikati kuna eneo ambalo ni msitu wa jamii ambao ndio unaunganisha hizi mbuga zote. Tuna hizi mapori ya akiba kama Piti kutoka Ruaha, kuna mapori ya akiba kama Piti, kuna Rungwa, lakini unaenda mpaka Inyonga, mpaka unaenda mbuga ya Katavi pamoja na Ugala. Kwa hiyo kitu pekee, eneo pekee ambalo linaunganisha hayo maeneo ni ile eneo ambalo liko kuanzia Kipembawe mpaka Kambi Katoto kwa upande wa Chunya. Na ni eneo muhimu sana kwa ajili ya muunganiko, lakini kwa ajili ya uzalishaji wa viumbe ambavyo vina afya. Kwa hiyo ikikatika ule muunganiko, ina maana wanyama watakaobaki Ruaha watabaki Ruaha, wanyama watakaokuwa ule upande wa Katavi watabaki hivyo. Kwa hiyo ni maeneo ambayo sote tunatakiwa tuunganike kuyalinda ili tuweze kuwa na hivi viumbe endelevu. Na wanyama wanaotumika sana ni wengi, lakini hususan tunamwangalia tembo kwa sababu katika hili eneo letu la Ruaha Katavi pia ni eneo ambalo sasa hivi lina idadi ya tembo ambayo kidogo tunasema pia iko stable. Katika wilaya ya Chunya, katika mwaka huu kitu ambacho tulikuwa tunakifanya, tunaziwezesha CBO. CBO iliyoko katika Chunya inaitwa Mdabulo na ni muunganiko wa vijiji vinne: Sipa, Kambi Katoto, Mafyeko pamoja na Bitimanyanga, ambao ndo wana msitu wao kwa pamoja. Kwa hiyo katika huo msitu kuna kamati shirikishi ambazo zinatoka katika vijiji vyote vinne na kamati za maliasili za hivyo vijiji. Kwa hiyo tulichokuwa tunakifanya ni kuwezesha hizo kamati pia kuweza kukutana na kujadiliana kuhusu msitu wao. Lakini vile vile tulikuwa tunafanya mafunzo Kwa ajili ya walinzi wa huo msitu tunaita VFG, Village Forest Guards, ambao katika wilaya ya Chunya tunao 9 kutoka katika hivyo vijiji vinne, ambao tuliweza kuwapa vifaa lakini kupata mafunzo kwa ajili ya ulinzi.
Endelea kutufuatilia kupitia YouTube ambako tunapatikana kwa Chunya DC Online. Website ama tovuti tunapatikana kwa www.chunyadc.go.tz, lakini Instagram tunapatikana chunya_official.